Mbele kuna taji,
Lanyor ketii ormarisia dukuya.
lakini sio kila mtu atapewa taji hii
Kake mee pookin eishori
ama thawabu hii ambayo haifananishwa hata na dhahabu, haifananishwa hata na Tanzanite ile inapatikana Tanzania,
ashu ena olet. Nemeitanyanyukieki dhaabu. Nemeitanyanyukieki nena naatumi te Tanzania.
haifananishwi na almasi.
Meitanyanyukieki almasi.
Ni taji ya uzima ya haki.
Ormarisia metamayiana enkarna e Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Sikiliza wapendwa, anasema vita nimevipiga vizuri.
Nining'o lanyor. Nejo ataara olarrabal esidai.
So nimewaambia pale faida ya kwanza, maana ameeleza yule mtu, lakini ameeleza leo kwa ufupi.
Ole dukuya amu etolimuo kake tendorrop
Adolta ajo iyieu enkomono oleng amu miata enkomono naa ina pee iroro tendorropo amu mee kawaida ino ina. Sasa faida ya pili
neeku ore dupoto edukuya
ya kupigana kiroho, ya kupiga vita vya kiroho, alisema jambo lingine kwamba unapata ujasiri.
olarrabal lenkiyang'et etejo naa itum empijan.
Unapata ujasiri wa kukabiliana na mambo mazito, magumu, mabaya, maovu, mazuri.
Itum empijan imbaa empijan niarare imbaa niarare ntokitin nitumore.
Unakuwa na ujasiri wa kukabiliana na vitu. Haleluya.
Haleluya.
Lakini angalia watu ambao ni waoga kwa vita.
Ng'ura iltung'anak naakureti tolarrabal.
Angalia mtu ambaye anaogopa majaribu.
Ng'ura siyie oltung'ani oure entemata.
I tell you, hakuna kitu hatari kama mtu anayeogopa vita vya kiroho.
Ng'ura siyie. Meetae oltung'ani torrono anaa oloure olarrabal lenkiyang'et.
Maana itakuwa ni jambo dogo tu, ikija tu, ikija tu, wewe umekimbia.
Tenelotu embae kiti, nelotu ake, ikweta iyie aing'uaa.
Kama ni huduma unasema amen, naacha.
Naa enkisiayiare nijo nchoo eton.
Ukikoswa, ukiongea tu maongeo mambo mawili matatu na watu, mpishane kwenye huduma ambaye ni kawaida hata kazini kwako, hata nyumbani kwako mnakuaga hivyo.
Teniroro imbaa are uni oltung'anak, ipuopuo ake duo apaasha, ata tiang' ata tesiai,
Unasema kama wokovu ni hii, ogopa vita vya kiroho.
tenaa enejo teniure olarrabal lenkiyang'et,
Utakuwa unapoona mambo yanavyoendelea kanisani ama kule na watu ambao wameokoka na wajaokoka, lakini hasa waliookoka, unasema kama wokovu ni kama hii, hapa mimi naacha.
nidol imbaa naapuo tedukuya, kake lootajeutuo. Naa enenjeunoto kaing'uaa sinanu.
Pumbavu wewe, wacha.
Ira olmadai oleng, tapala.
Lakini hasara itakuwa ni juu yako.
Kake ore batisho naa enino.
Maana ukiacha kupigana vita hautakuwa na ujasiri.
Tenipal itu olarrabal miaku aikata makilani.
Na sio ujasiri tu, na baadaye ukimaliza safari dunia hii mbio, kule mbinguni hutapata taji.
Neme empijan ake. Nindip elototo tenakop, ore keper mitum ormarisia.
Hutapata taji ya haki.
Mitum ormarisia lesipata.
Unaweza pata taji ingine, lakini ya haki righteousness hautapata.
Indim anoto ae, kake ore enesipata nemitum ina.
Kwa nini?
Kainyoo?
Maana uliogopa vita, uliwaogopa watu,
Iturie olarrabal. Iturie iltung'anak.
ulikimbia majaribu,
Ikwet akwet akwet matemat.
ulikimbia majukumu.
Nikwet aing'uaa esiai.
Mungu anakupa majukumu, Mungu anakupa kazi, Mungu anakupatia huduma, Mungu anakupa karama, alafu unaogopa, huna ujasiri wa kutumia ile karama.
Nikincho Enkai esiai. Nikincho esiai. Nikincho enkisiayiare. Nikincho enkishooroto. Niure miata empijan niasie.
Nakwambia utanyang'anywa, atapewa yule ana zingine.
Ajoki aikioruni nikinchori oloota kulie.
Kumbuka wale watu wa talanta, mwingine tano, mwingine mbili, mwingine moja.
Amu oloota nkishoorot imiet, olikae are neeta olikae nabo.
Lakini yule mmoja akaenda akaficha.
Nelo elde oloota nabo
Aliyepewa talanta moja akaficha.
ishooki are nisudoo.
Baadaye mwenye talanta alipokuja akamwambia, haya lete.
Nelotu olopeny nejoki yau.
Yule wa 10 akaleta, anaongeza mezalisho zingine 10, zingine zikawa 20.
Ore iloota 10 nerok. Ore iloota 10 neeku 20.
Ule wa tano akazalisha, na ule mwingine wa pili ikawa 4.
Leimiet neponaa. Ore liare neeku ong'uan.
Ule mmoja akaulizwa, yuko wapi?
Ore obo nikilikuani koree.
Lete faida, lete talanta yangu na faida yake.
Kore naa enkishooroto ai wenkae.
Akasema, niliogopa.
Nejo aturishe apa nanu.
Niliogopa kutumia. So kile nilifanya nilificha.
Aturishe. Ore enaikuna kaisudoyie.
Nimeficha.
Akaisudoyie.
Maana mimi najua wewe ungekuja, wewe unapenda kuvuna mahali ambao hujapanda.
Amu ayiolo ajo ore iyie nemutu eewuo inyor atekesa ewueji nituuno.
Yule mwenye talanta akamwambia, mpumbavu wewe, kama ulijua hivyo, why do you hide my gift or my money?
Nejokini iyie lemodai. Tenitayiolo ina
Kwa nini ulificha vitu vyangu?
nene Yesu yiolo ajo isudoyie ntokitin tenkaraki paisho likae paisho lolo aitorisho anata kiyiaka asioki.
Usingenipa, nimpatie mtu mwingine atakayezalisha. Ungeniambia tangu mwanzo. Akasema, mnyang'anyeni,
Nejo ore
endoru, mnyang'anyeni, mpatieni yule aliye na tano.
entooru entooru enchoo elde oota imiet.
Haleluya.
Na Yesu.
Aongezewe, ataongezewa, na asiye na chochote atanyang'anywa hata kile alicho nacho.
Nchoo ake oota toki naa keponikini ilo ore olemeeta toki nejo naa keoruni ata ninye ina naata.
Hata Haleluya.
Haleluya.
Sikiliza, hasara ya mtu kutokuwa na ujasiri
Nening'o. Osara enemeeta oltung'ani empijan ashu enemeeta enkiroisho
ama kuwa na woga itakufanya wewe ushindwe hata kufikia malengo na maono yako ukikosa ujasiri.
aikinko tenilau empijan mibaiki yieunot inonok tedukuya.
Niangalie, sikiliza,
Nening'o.
lazima tuwe na ujasiri.
Lazima pee kitum empijan.
Haleluya.
Haleluya.
Mahali alisoma habari ya kwamba tuwe na ujasiri.
Manoto empijan.
Faida nyingine ya vita ya kiroho,
Enkae dupoto enkira olarrabal.
tunakuwa katika imani.
Nekibulu tenkirukoto.
We grow in faith.
Nekibulu tenkirukoto.
Mtu wa vita vya kiroho ni mtu wa imani.
Oltung'ani lolarrabal naa oltung'ani lenkirukoto.
It is a man or woman of faith.
Oltung'ani lenkirukoto.
Ni mtu wa imani.
Oltung'ani lenkirukoto.
Hata milima yainuke kiasi gani, hata mambo watu wafanyaje, watu waongee hivi wasiongee hivi, yeye ana mdumu wa kuamini.
Ata enilepu ildonyio, ata enetu mbaa aja, niroji eniroji, niiruk nebik ninye tenkirukoto.
Anaamini kwamba Mungu anaweza kufanya hii.
Niiruk ajo kiidim Enkai ataasa ena.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini panga
Ore olalem oosishoreki, liasishore kila enkata niyiang'a.
unayotumia kila wakati lazima unoe. Sasa vile unavyonoa ndio inakuwa kali, inakuwa nyeupe, inang'aa, maana inatumika.
Ore enaa eniim naa kepiju, neeku kibor, nipilipil amu kegira aasisho.
Haleluya.
Eyiolo shetani ajo
Shetani anajua ni mtu, kwa hiyo akija anakuja kila saa, kila siku atakuonea.
my God. Neeku aikisilisili enaake amu ira enkominka midung toki.
Kila siku anakuja anakukanyaga. Anakukanyaga.
Aikiroro ake oloisoroo nikiroro.
Kila siku maana anajua ukinini hivyo unalia, unapiga nduru, unakasirika, unakwazika.
Keyiolo ajo ainjir ake nigoro nilo agiraki nekintoki aroroki aitoki enkae keju.
Akiona hivyo anakuja anakukanyaga tena. Na ili uendelee, maana sasa unakuwa kiwanja yake.
Piilo ake dukuya. Neeku enkiwanja empira.
You will be the field of the devil.
Neeku enkiwanja narare.
Unakuwa kiwanja ya shetani.
Neeku enkiwanja e shetani.
Kila siku wewe endelea kukasirika, endelea kukwazika.
Kila enkata. Tagoroi ake iyie. Nemayian tigirai Ore eesita iltung'anak entoki.
Wakati watu wanafanya vitu, wakati watu wanaendelea, kumbe ndani ya kukwazwa na huko kunenwa vibaya na kule kutendewa hii, kukosa hii, alafu unapambana, unajitahidi, kumbe ndio una huko mbele ndio kuna ushindi.
Etii iltung'anak dukuya. Kumbe ore atua nekiroreini naa kekiasakini ena. Nilo arare. Ninyok. Kumbe nejo amen.
Amekuja kuokoka.
Ekeewuo ajeu.
Shangilie Bwana kwa makofi.
Tooshoki Yesu Enkai sidai.
Amekuja kuokoka.
Ekeewuo.
Oh my Jesus. Rudia maombi haya nyuma yangu, rudieni, funika macho, rudia.
Enkeno nkonyek.
Hawa ni watoto wangu, ni watoto wetu.
Nkera taa enyenak.
Lazima tujae huruma na upendo alilokuwa nayo Yesu.
Bwana.
Hebu rudia, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi niliyepotea, lakini leo hii ninaja kwako.
Lakini leo hii ninaja kwako, Ee Mungu uliyeniumba, na kuomba unisamehe makosa na dhambi zangu zote, na leo hii nimeamua kumwacha shetani na kuja kwako.
Ee Mungu uliyeniumba, na kuomba unisamehe makosa na dhambi zangu zote, na leo hii nimeamua kumwacha shetani na kuja kwako. Ee Yesu, andika jina langu kwenye kitabu ya uzima, futa jina langu kwenye kitabu ya hukumu na mauti, na kuanzia sasa shetani na ufalme wako na mapepo yako yote yako yote nimekukataa.
Ee Yesu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na mauti, na kuanzia sasa shetani na ufalme wako na mapembo yako yote.
Bwana Yesu wangu kwa kitabu ya uzima, futa jina langu kwa kitabu ya hukumu na mauti, na kuanzia sasa, ee Baba, nioshe kwa damu yako ya thamani, na shetani kuanzia leo nimekuacha.
Andika jina langu kwa kitabu, futa jina langu kwa kitabu cha na mauti. Kuanzia nioshe kwa damu yako na shetani kuanzia leo
Nitakuwa Enkai. Holy Ghost, tenkarna Yesu.
Hautawarudisha tena. Na neno uzima, navunja kila mapepo na watoa toka adui, tolea maisha yake kwa damu ya Yesu.
Atenkishui. Atigila. Kwa jina la Yesu. Atigila. Tupuku ormang'atinda. Tenkarna Yesu.
Penya ndani ya mifupa, penya ndani ya damu, penya ndani ya maisha, katika akili, katika jina la Yesu.
Enkima. Enkima Enkai. Metarasai. Tiatua enkishui enye. Enkima Enkai.
Nafuta mipango yote ya ibilisi na kuweka huru kwa jina la Yesu Kristo.
Tenkarna Yesu. Atigila esiai pookin. Tenkarna Yesu. Atapurasaki tenkarna.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Nancy Muthoni, nimeokoka. Mimi ni msichana wa huyu mama.
Ni mtoto wetu. Mungu, angalia mama, machozi yanamdondoka.
Neeku enkerai enye ena natoiwuo. Glory to God.
My God, unaona?
Iyiolo
Maana hata sura yake inaonekana ilikuwa mbali, walikuwa wameteswa na adui, lakini Yesu akaingia kwa boma akarejesha.
Ishalaba. Katika jina la Yesu.
Mungu ni wa ajabu. Basi dumu ndani ya Yesu. Na nani huyu?
Kaa taa ena nairrugo ena
Nani huyu anainama hivi? Wewe.
ore duo
My God, they need deliverance, these people.
iyo enkomono ina oonkang'itie inyi.
Some of these girls. Hallelujah.
Haleluya.
Mungu wa Israeli wabariki.
Jama
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sasa na hata milele.
Baba.
Amen.
Amen.